يا منزل الآيات والفرقان،
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko Albayana Islamic Dua Center, kituo kikubwa kabisa cha dua, na leo kuna moja katika matukio muhimu sana, ikiwa tunakwenda kuwaona baadhi ya watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, baadhi ya Waislamu maana wana Albayana Dua Center pamoja na wadau mbalimbali kushirikiana kwa pamoja kutoa kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichoweza kuwajalia kwa sababu ya kuweza kuwafariji mayatima. Imefika wakati sasa tunachukua vile ambavyo vimepatikana kutoka kwa Waislamu wale walioweza kuchangia, tunavipeleka mahala wanapoishi watoto yatima.
Tutaanzia kituo kilichoko Ananasifu na kisha tutakwenda kituo kilichoko Temeke na kisha tutamalizia katika kituo cha Tuyata kilichoko hapa Magomeni Kondoa, karibu na kituo cha Albayana Dua Center.
Pamoja na janga hili la corona COVID-19, lakini baadhi ya Waislamu hawakuwa nyuma kuhakikisha yatima wanapata faraja. Hivi ni baadhi ya vyakula vichache sana ambavyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini wachache katika vijana mayatima ambao hawana wazazi wa kuwategemea, basi wakivipata hivi wanaweza kufurahi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, afdhalul a'mali ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-muslim. Basi matendo bora sana baada ya kufanya yale mambo ya faradhi ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako insha Allah. Daima siku zote na wewe usiache kufanya mambo kama haya, ni mazuri kabisa. Pamoja na Sheikh Abu Bakri Matasi au Dr. Ahmash ambaye ndio amiri mkuu wa kituo hiki cha Albayan Islamic Dua Center insha Allah.
Msafara huu unatoka katika kituo chetu cha Albayan Dua Center kuelekea katika vituo hivyo vya mayatima. Katika msafara huo, lengo la kuelekea katika vituo hivyo vya mayatima ni kuwapelekea swadaka za vyakula, kwani zimebaki siku chache sana za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuondoka na hivyo hatimaye kuingia katika siku tukufu ya Yaumul Eid.
أنت الذي آويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخذلان، وزرعتني بين القلوب مودة، والعطف منك برحمة وحنان، ونشرتني في العالمين محاسنا، وسترت عن أبصاري معصياني، وجعلت ذكري في البرية شائعا حتى جعلت
Lakini jambo kubwa zaidi, tunawaombea dua wote waliochangia, waliotoa kidogo kikubwa, kuhakikisha hichi kinapatikana na kisha mayatima hao wanafurahi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri pale ambapo wamepunguza, Mwenyezi Mungu awaongezee tena. Lakini pia tunazidi kuwaomba wazidi kufanya kheri nyingi, kuwasaidia watu wasiojiweza, wagonjwa, masikini mbalimbali. Kituo hichi cha Albayana kilichoko Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14 ni tatu ambavyo sasa hivi tumeanza katika kituo cha mayatima kinachoitwa Maunga Center, na baada ya
Asante sana. Kwa jina naitwa Bwana Rashid Mpinda, ni katibu wa kituo hiki cha Maunga Center. Nitoe tu historia fupi ya kituo. Za mwaka 2008 tulianza na watoto 6 wakiwemo watoto wa kike watatu na watoto wa kiume watatu. Mwaka 2020 sasa hivi tuna watoto 48 wakiwemo 25 wavulana na 23 wasichana. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Lakini pia niwashukuru sana hii Albayana Center. Ni kituo ambacho kinajali sana jamii, hususan hao watoto yatima, kwa sababu ni kituo ambacho kinatuita kila baada ya mwaka kwenda kwao kwenye kituo chao na kutoa misaada mbalimbali ikiwemo nguo, vyakula na vitu vingine. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa hii Albayana kwa sababu wako makini sana na benefit kwa ajili ya jamii. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwenye moyo wangu kwa jinsi wanavyotujali kituo hiki cha watoto yatima. Nisichukue muda mrefu, ni kwamba kwa mawasiliano ukitaka kuja kwenye kituo chetu kuna namba za simu ambazo inabidi nizitaje hapa. Namba ya kwanza kabisa inaitwa 0784 93 47 19.
ولأقصدنك في جميع حوائجي من دون قصد
Hii namba ya mwenyekiti wa kituo na ni mlezi mkuu. Lakini pia kuna namba nyingine 0754 003 330.
ولأحطمن عن الأنام مطامعي بحسام يأس لم تشبهه بناني، ولأجعلن رضاك أكبر همتي، ولأضربن من الهوى شيطاني، ولأكسون عيوب نفسي بالتقى، ولأقبضن عن الفجور عناني، ولأكسون عيوب نفسي بالتقى، ولأقبضن عن الفجور عناني، ولأمنعن النفس عن شهواتها، ولأجعلن الزهد من أعواني، ولأتلون حروف وحيك في الدجى، ولأحرقن بنوره شيطاني.
Hii pia ni namba ya makamu mwenyekiti. Lakini pia kuna namba 0714 60 79 99. Hii pia ni namba ya katibu mkuu. Niseme tu kwamba kituo chetu kina changamoto nyingi sana, kama alivyosema mtangulizi wa kusema mkuu wetu Albayana. Kituo kina changamoto nyingi. Kubwa ya changamoto tulionayo ni eneo la kujenga makazi ya watoto. Ukizingatia eneo tulionalo ni dogo, na hiki ni kilio cha mwaka toka tumeanza kituo kuomba kiwanja, lakini bila mafanikio. Huu ni mwaka wa 13.
أنت الذي يا رب قلت حروفه ووصفته بالوعظ والتبيان، ونظمته ببلاغة أزلية تكييفها يخفى على الأذهان، وكتبت في اللوح الحفيظ حروفه من قبل خلق الخلق في الأزمان.
safari baada ya kutokea Kinondoni kuwaona watoto wa kituo kilichoko Kinondoni kule, na sasa tumekuja maeneo haya ya Temeke kwa ajili ya kuwaona vijana ambao mara nyingi kila mwaka huwa tunawaalika wao. Hapa tunaye dada, kimfupi atajitambulisha yeye mwenyewe kwa majina yake, anaitwa nani na katika hichi kituo yeye yuko kama nani, lakini pia baada ya hapo atawaeleza changamoto ambazo zinawasibu katika kituo hichi, wana changamoto zipi, ili mradi kwa changamoto hizo pia ujue namna gani kama Muislamu, lakini pia kama wanajamii ambavyo unaweza kuchukua nafasi kuweza kuhakikisha unasaidia changamoto ambazo zinawasibu.
فالله ربي لم يزل متكلما حقا إذا ما شاء ذو إحسان. نادى بصوت حين كلم عبده موسى فأسمعه بلا كتمان. وكذا ينادي في القيامة ربنا جهرا فيسمع صوته الثقلان.
Dada, inshallah sisi ni viongozi kutoka Albayan Dua Center na tumekuja hapa kuwawakilisha wadau, maelfu ya watu au mamia ya watu ambao wanafanya dua katika kituo cha Albayan Dua Center, ambao mara zote huwa tunaalika hichi kituo na vituo vingine kuja kituoni kwetu pale, na sadaka ndogo ndogo ambazo tunakuwa nazo kutokana na wadau wanachanga na kuwaletea.
أن يا عبادي أنصتوا لي واسمعوا قول الإله المالك الديان. هذا حديث نبينا عن ربه صدقا بلا كذب ولا بهتان. لسنا نشبه صوته بكلامنا إذ ليس يدرك وصفه بعيان.
Lakini leo tumeamua kuja kuwatembelea moja kwa moja kulingana na hali ya sasa ya corona na kadhalika, tukaona moja kwa moja tuje tuwafate na kuwatembelea na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kuja nacho.
لا تحصر الأوهام مبلغ ذاته أبدا ولا يحويه قطر مكان.
Lakini ni vema basi wadau wanataka kujua pengine mna matatizo hapa na pale na kadhalika, lakini kwanza ujitambulishe, unaitwa nani?
وهو المحيط بكل شيء علمه من غير إغفال ولا نسيان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من ذا يكيف ذاته وصفاته وهو القديم مكون الأكوان.
Kwa jina naitwa Zuena Hamisi Shomari maarufu Kipanda. Mimi ni mtoto wa mlezi wa watoto hawa, lakini vile vile ni msimamizi msaidizi, kwa sababu mama yangu sasa hivi ni mgonjwa, na kama ni mgonjwa mimi ndo inabidi na ndugu zangu tujitahidi ili kuwasaidia hawa watoto waliokuwepo hapa.
سبحانه ملكا على العرش استوى وحوى جميع الملك والسلطان. وكلامه القرآن أنزل آيه وحيا على المبعوث من عدنان.
Kwa maana hiyo kituo chetu kimeanza tarehe 15 mwezi wa pili 2014, kinaitwa Al-Qadiria Center, na vile vile tuna changamoto nyingi sana tunazozipata.
صلى عليه الله خير صلاة ما لاح في فلكيهما القمران.
Kwanza kuhusu maradhi, vile vile hakuna vitanda, wanatumia magodoro, na magodoro yenyewe sasa hivi kusema kweli ni hafifu, yani yameisha.
هو جاء بالقرآن من عند الذي لا تعتريه نوائب الحدثان.
Na vile vile kuna changamoto nyingi, manake watoto wanasoma madrasa na wanasoma na shule.
تنزيل رب العالمين ووحيه بشهادة الأحبار والرهبان.
Kwa hiyo inapofikia muda labda likizo, funguliwa shule, vifaa vinakuwa hapo hadimu sana.
وكلام ربي لا يجيء بمثله أحد ولو جمعت له الثقلان.
Kweli hatujaanza leo wala jana, lakini kuna baadhi ya watu mbalimbali wanatoa misaada, lakini vile vile inakuwa muda mwingine haikizi, kwa sababu nao binadamu vile vile muda mwingine wanapata na muda mwingine wana
وهو المصون من الأباطيل كلها ومن الزيادة فيه والنقصان.
Sababu lengo letu ni moja, kuwasaidia hawa vijana.
من كان يزعم أن يباري نظمه ويراه مثل الشعر والهذيان،
Kwa kuwa ndio lengo hilo, basi wanaweza kutamani kuja moja kwa moja. Kwa hiyo ni vema ukataja namba zako za simu.
0658 71 49 70 Tigo na Airtel
فليأت منه بسورة أو آية، فإذا رأى النظمين
Naam,
0682 30 69 69 0682 30 69 69.
يشتبهان، فلينفرد باسم الألوهية وليكن رب البرية وليقل سبحاني. فإذا تناقض نظمه فليلبسن ثوب النقيصة صاغرا بنواني، أو فليقر بأنه تنزيل من سماه في نص الكتاب مثاني.
Naam, inshallah kama ambavyo tumeweza kusikia namba hizo za simu na tumeweza kusikia changamoto. Huyu ni kijana wa bi mkubwa, bi maana bi mkubwa kidogo ni mgonjwa, na kwa mbali ninamuona, naona ni mgonjwa kidogo, miguu haiko vizuri na kadhalika, kama ambavyo tunamuona bi mkubwa.
لا ريب فيه بأنه تنزيل وبداية التنزيل في رمضان.
Kwa hiyo huyu ni kijana wake, na bi mkubwa huyu ndiye mwanzilishi wa kituo hichi. Sio kwamba anacho, na watu wasifikirie tofauti.
الله فصله وأحكم آيه
Unajua, ukawa unaanzisha jambo lolote ni namna tu ya
Kuanzisha mara watatu, mara anakuja mwingine
وتلاه تنزيلا
kujitoa, sio kuwa na kitu.
unamwona anapata dhiki, unagusa
بلا ألحان.
Unaweza ukapata huruma tu, imani
unamchukua, mara mwishoni
هو
ikakujia, lakini kazi
wamekuwa wengi, ukaanza na wawili.
قوله وكلامه وخطابه بفصاحة وبلاغة وبيان.
yote hii imefanywa na bi mkubwa na akishirikiana sasa na vijana hawa ambao wanamsaidia katika hali hii ya kuhakikisha wanawalea hawa watoto.
هو حكمه هو علمه هو نوره وصراطه الهادي إلى الرضوان.
Lakini kama tulivyosema, tumesikia namba za simu. Kwa hiyo sio lazima ukasema nipite Albayana ndo nipeleke Albayana au wapelekee. Hapana, kwa namba za simu ambazo umezisikiliza, basi moja kwa moja wewe mwenyewe unaweza ukawasiliana na kituo hichi moja kwa moja.
جمع العلوم دقيقها وجليلها فيه يصول العالم الرباني.
Sina la ziada,
قصص على خير البرية قصه ربي فأحسن أيما إحساني، وأبان فيه حلاله وحرامه ونهى عن الآثام والعصيان.
Mara nyingi nikiwatembelea ndugu zangu kama hivi huwa ninakumbuka mbali, kwa sababu nami niliwahi kupitia katika maisha ya uyatima. Yaani leo mimi ninazungumza mbele yenu, nami niliwahi kuwa yatima, japo leo si yatima kwa sababu nimepita katika umri wa kuwa yatima.
من قال إن الله خالق قوله فقد استحل عبادة الأوثان.
lakini vile vile tunawapa taarifa ya kutosha. Mwenyezi Mungu akijalia, insha Allah, kila siku ya Jumapili kituo chetu cha Albayan Dua Center hufanya dua kubwa zisizokuwa na malipo yoyote.
من قال فيه عبارة وحكاية فغدا يجرع من حميم آني.
Bi maana watu wote mnakaribishwa kufika katika kituo hicho cha dua cha Albayan Dua Center.
من قال إن حروفه مخلوقة فالعنه ثم اهجره كل أواني.
Hakuna malipo yoyote kufika katika dua. Muda ni kuanzia majira ya saa 2:30 Asubuhi mpaka saa 7 mchana.
لا تلقى مبتدعا ولا متزندقا إلا بعبسة مالك غضبان.
Kwa hiyo nyote mnakaribishwa kufika Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba namba 14, karibu na kituo cha Popobawa.
والوقف في القرآن خبث باطل وخداع كل مذبذب حيران.
Nyote mnakaribishwa sana, na inshallah Mungu akulipeni kila la kheri katika hilo inshallah.